Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi Musa wa Harun. Alhamdulillahi alladhi qal ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Qal ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam, amma ba'd. Ndugu zangu ikhwani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu na si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni, kwa uweza wake subhanahu wa taala, ama leo biidhnillahi tabaraka wa taala nitakuleteeni njozi ya kumuota malaika Israfil katika njozi kwa uweza wake tabaraka wa taala. Lakini kabla sijakuletea njozi hii, basi kwanza tuangalie shahidi au ushahidi unaopatikana katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala, ushahidi unaohalalisha njozi kwamba ni halali na njozi wala si haramu kama jinsi watu walivyokuwa wakidhani. Maneno haya yanapatikana katika Suratu Safati aya ya 102, Mwenyezi Mungu akianza kwa maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Maneno haya ni maneno ambayo yanathibitisha kwamba njozi zilipatikana kwa mitume wa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia maneno haya yanapatikana katika Suratu Yusuf aya ya 4, nayo ni ushahidi kwamba njozi zilipatikana kwa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Maneno haya ni yake Allah tabaraka wa taala akithibitisha kwamba njozi zinapatikana. Lakini pia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anasema katika Suratu Yunus aya ya 164 akisema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Hii ni aya maalum, tena aya ambayo imekuja katika hadithi ikaja kuulizwa katika maneno yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema hadathana Ubadata ibn Simma qala sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an hadhihi al-aya lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laqad sa'altani an shay'in ma sa'alani anhu ahadun ghayruk hiya ar-ru'ya as-saliha yaraha ar-rajul au tara lahu. Maneno haya yamethibiti kwa Bwana Mtume. Kwa hiyo yote haya ni moja ya ushahidi wa njozi kwamba njozi si tatizo, njozi sio bid'a, njozi sio ushirikina, kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah mimi naamini tukishikamana kwa pamoja tutaweza kuyafikia mazuri na matukufu yake Subhanahu wa Subhana inshallah. Sasa leo nakuja na njozi inayoelezea malaika Israfilu alayhi salam, ukimuona usingizini nini maana yake? Inshallah kwa wale ambao wanaobahatika kupata njozi hii ya kuota viumbe vitukufu vya Allah tabaraka wa taala, inshallah nadhani leo tutakuwa tuko pamoja. Tunasema tuanze kwa kusema kwamba njozi ya mtu ambaye aliyemuota malaika Israili, mtu atakayeota usingizini kuwa kamuona malaika Israfil, basi tambua kuwa njozi inakujulisha kwamba utakuwa mtu mkubwa, utakuwa mtu mkubwa katika mazingira kama hayo. Lakini pia kumuota malaika Israil, pia tunasema ikiwa muotaji wa njozi hii ya kumuota malaika ya Israfil, malaika Israfil alipomuona malaika huyo Akipuliza balaghumu lake la siku ya ufufuo, na ukahisi kuwa sauti ya balaghumu umeisikia na waliokuwepo karibu yako wameisikia sauti hiyo ya balaghumu, basi tambua njozi yako inakujulisha ya kwamba sehemu hiyo au mji huo utatokea vifo vingi vya mfululizo kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ni bishara unaopewa bishara hiyo. Ama nukta nyingine ya mtu kumuota malaika Israfil, tunasema pia njozi hii ya mtu atakapomuona muota malaika Israfil itakuwa inamjulisha ya kwamba haya yafuatayo: kutafanyika uadilifu kwako au kwa jamii unayoishi nayo katika mji wako, kutakuwa na uadilifu mzuri sana, yani kumuota malaika Israfil. Kwa hiyo leo mimi naishia hapa. Njozi yangu leo ni fupi sana sana sana. Inshallah mimi niseme tu kama nawe utakuwa umebahatika kumuota malaika Israfil au malaika mwingine mwingine yoyote yule, basi tunaweza kuulizana kwa kupigia na simu, lakini pia kutumia na message, tukaweza kujibishana kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Inshallah mimi niseme kama unaweza kunitafuta kwa simu utaweza kunipata kwa namba ya 0713 43 98 91 au 0685 49 63 36. Lakini kwa wale wenye kutumia zile WhatsApp, basi unaweza kunitafuta kwa video call au audio au message kwenye WhatsApp kwa namba ya 0758 67 85 52 au kwa namba ya 0765 89 30 20. Ni mimi wako ndugu yako Sheikh Khamisi Suleimani, niseme wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.